Kanisa lilikuwa linafeli kwa sababu linajiendea tu, na uwezi ukatengeneza barabara yenye lami bila greda kupita mara. Miungu ilijiandaa, mizimu ilijiandaa kuharibu kanisa, lakini karne ya 21 ndio maana tunasema Yesu ambaye ni Kristo amerejea kwa kupitia ukoo wa Mwansasu, na tumeahidiwa watu wa Mungu kwamba tutatawala na kumiliki. Amini, funguka, pokea ufahamu mpya. Unapoondoka umemaliza safari yako, uondoke umeacha nini hapa duniani? Tunatakiwa tuiache familia ambayo hazina shida. Leo hii familia zetu zianze kurudi mwa waganga kwenye miungu kweli. Kazi kubwa iliyofanyika hii. Pale Mungu anapoonekana kwenye familia yako, kumbuka sana kumshukuru kwa njia ya sadaka. Mimi watu wa Mungu, tukumbuke sana tulivyo navyo, tulivyopewa ni vidogo sana. Vipo vikubwa vimeandaliwa. Kumbukeni anayenena asimie ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Hebu amini, fuata haya maelekezo, fuata. Na mara nyingi neno la Mungu likiachiliwa lazima liwe na matokeo. Hili ni neno. Ufahamu unaoachilia kwa ibada ya leo ni neno, ndo Mungu mwenyewe. Ni lazima liwe na matokeo. Wewe fanya. Mimi watu wa Mungu, shida tulionayo hatufanyi, na kama tunataka kufanya hatuna imani. Tunajua anenena ni huyu tu Mwansasu. Hapana. Jenga imani ya kiwango cha hali ya juu. Mungu anavyo vingi sana. Moyo wa shukrani ni msingi mmoja mkubwa sana. Kama unaweza kukumbuka ulikotoka, lazima roho ya choyo itakuachilia tu.